Iache vyama vya siasa vifanye huu mchezo, viweke wagombea, atakayeshinda ambaye anakubalika na wananchi atangazwe na kila mtu atendewe haki katika mchakato ulioko mbele yetu, ili wakati mwingine kusiwe na kazi ngumu ya kuwabembeleza wananchi kushiriki katika matukio haya ya uchaguzi ambayo ni matukio muhimu katika hiyo demokrasia tunaisema na kuiimba. Maeneo mengine jana ilibidi vituo, kulikuwa na msiba katika kijiji, ilibidi vituo viwili vilivyo karibu na huo msiba vihamie msibani kuandikisha wananchi hapo msibani. Wananchi wamegoma, imebidi vituo vihamie msibani. Anaenda anaambia, wewe kitongoji gani? Njoo basi tukuandikishie, maana tuko hapa karibu. Jana ilibidi watu waende msibani kuandikisha watu. Watu wamekata tamaa. Kwa hiyo kwenye kanda yetu kumekuwa na changamoto ya zoezi la uandikishaji, watu hawajitokezi, na sababu ni ule uliofanywa mwaka 2019 na 20. Sasa wameandikishwa watoto wasiofikisha umri wa miaka 18 katika kanda yetu. Ziko baadhi ya shule walimu wamechukua watoto wameenda kuandikisha na wamewaelekeza kwenda kujiandikisha. Hili ni jambo hatari katika nchi yetu. Katika tarehe 27 mwezi wa 11, akija huyo mtoto ambaye watu wanamjua ni mtoto, umemwandikisha pengine kwa siri, pengine umeenda umemwandikisha, siku ile ya kupiga kura watu wote pengine watakuwa hapo, anakuja mtoto, unataka apige kura kwa kuwa jina lake lipo na anaonekana ni mdogo hivi, mtoto akiumizwa, wewe mwalimu, maana waliofanya hizi kazi ni walimu ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi na wanachama chao cha walimu makada wa Chama cha Mapinduzi, na wamepeana semina kwenye hicho chama chao kufanya hiyo kazi. Hivi hatuwapendi hao watoto wetu? Na wazazi pengine hawajui au wanajua, lakini nataka niwaambie wazazi, kama unajua mtoto wako hajafikisha miaka 18 na anasoma sekondari, muulize ulienda kujiandikisha? Na kama alienda, mwambie usijaribu kwenda kupiga kura, umri wako hujafika. Lakini jambo lingine katika mkoa wetu ambalo katika kanda yetu ambalo limeleta katika zoezi hili linaloendelea la uandikishaji, lakini katika mchakato huu wa uchaguzi, jambo lingine ambalo limekuwepo ambalo pia ni hatari, linaweza kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi unaoendelea, ni viongozi wa serikali wasiotajwa na kanuni mahali popote katika uchaguzi huu kuingilia uchaguzi huu. Mfano, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Wakuu wa wilaya wamekuwa wanaingilia katika michakato hii na wanatoa maagizo. Wakuu wa mikoa wanaingilia michakato hii ya uchaguzi na wanatoa maagizo kama vile sheria inawatambua kama wao ni wasimamizi. Lakini wengine ni wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya wameingilia haya mambo, wanawatisha watu. Mfano, tarehe 18 amepita mkuu wa wilaya Butiama, anapita anajifanya anakagua vituo, lakini kwenye msafara wake kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya kwenye huu uchaguzi ni nani? Na nilisikitika sana nilivyosikia waziri wa TAMISEMI Anawaagiza wakuu wa mikoa eti kuangalia hili zoezi wakati hakuna mahali popote kwenye kanuni wanatajwa kama ni wahusika katika huu uchaguzi. Wakuu wa wilaya wameharibu na wanaendelea kuharibu hii michakato ya uchaguzi unaendelea kwa kutoa maagizo. Mfano leo kwenye kanda yetu baadhi ya maeneo vituo tangia tarehe 11 vilikuwa havina mtu anaitwa mgambo. Vituo vilikuwa havina mtu anaitwa mgambo. Lakini leo baadhi ya vituo kwenye huu mkoa wa Mara na kwenye kanda yetu, asubuhi kuna watu wanaitwa mgambo kila kituo mmoja mmoja. Hivi katika zoezi la uandikishaji, kanuni inamtaka mgambo afanye nini? Anatajwa wapi kwenye kanuni zetu kwamba mgambo anatakiwa awepo kwenye kituo cha uandikishaji? Wasimamizi wa uchaguzi wanaulizwa, wanasema hayo ni maagizo ya mkuu wa wilaya, ameagiza hao watu waende kwenye hivyo vituo. Inaendelea kuonyesha namna ambavyo viongozi wa serikali wasiohusika, wasiotajwa katika kanuni wanavyoharibu huu mchakato na wanavyoelekea kuharibu huu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunauendea. Bahati mbaya sana, wakiwa wanazungumza baadhi ya maeneo hawataki kurekodiwa. Ndugu waandishi wa habari, katika mchakato huu ulioanza tarehe 11, ukweli ni kwamba kwenye kanda yetu ni kama nilivyoeleza, mapungufu ni mengi sana ambayo yamekuwepo. Sasa kama kanda ya Serengeti tunaomba na tunataka wasimamizi na tunamtaka waziri wa TAMISEMI awaambie wananchi wa kanda ya Serengeti wale walioandikishwa kwenye miti, awaambie mambo yafuatayo. Kwanza, kesho tarehe 21 wananchi hao wataenda kusoma wapi majina yao? Wataenda kuhakiki wapi majina yao? Kwa sababu tunavyojua leo baada ya zoezi kumalizika, kesho majina yanatakiwa kubandikwa kwenye kituo cha kupigia kura, mahali ambapo watu wamefanya nini? Wameandikishwa. Waziri atuambie vile vituo ambavyo viko kwenye miti, wananchi wataenda kuhakiki wapi majina yao? Ni pale kwenye miti walipoandikishwa au wataenda wapi? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, waziri aseme wale wananchi waliojiandikisha chini ya miti watapigia wapi kura? Tunaelekea nyakati za mvua. Kama siku hiyo tarehe 27 kutakuwa na mvua, wananchi watapigia wapi kura? Waziri atuambie matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji ambayo kimsingi yanatakiwa kubandikwa kwenye hicho kituo, maana kila kituo kimewekwa kwa kila kitongoji. Maana yake ni kwamba matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji yanamalizika, wananchi wa kitongoji wanamalizana na uchaguzi wa kitongoji kwenye eneo la kitongoji. Msimamizi anatakiwa kubandika yale matokeo. Matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji yatabandikwa wapi? Kwenye huo mti Au yatabandikwa wapi? Waziri atuambie, na waziri ajue vituo ambavyo viko kwenye miti kwenye hii kanda ya Serengeti ni katika mikoa yote ya Simiyu, Shinyanga na Mara. Vituo viko kwenye miti, hakuna chochote tofauti na meza na kiti cha kukalia. Waziri atuambie. Lakini jambo la lingine ambalo kanda ya Serengeti tunaisisitiza na kulitaka, viongozi wasiotajwa katika kanuni za uchaguzi waache mara moja kuvuruga uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Waache mara moja. Tunajua ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wasubiri wakati wa kampeni waende kwenye majukwaa wakaseme Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. 2019 2020 vijiji vyote, mitaa yote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na CCM, vilikuwa vinaongozwa na wanachama wa CCM mpaka tarehe 19 ambapo walikoma kuwa wenye vitu wa vijiji, vitongoji. Hofu kama wamefanya mema, kama wametenda haki katika vijiji hivyo, maana walikuwa wanaongoza wao, CCM ilikuwa inaongoza yenyewe vijiji vyote, vitongoji vyote. Hakuna kijiji kipi ambacho tunaweza kusema hiki kijiji hakikuwa na kiongozi, sasa tukipiganie. Vijiji vyote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na watu wa CCM. Hofu iko wapi mpaka mnatumia vitisho na kutaka kuhujumu uchaguzi? Si mmefanya mema? Hawa watu wa CCM walikuwa wanaongoza vitongoji na vijiji, si wanaongozwa na Chama cha Mapinduzi? Kama waliharibu, acheni wananchi waamue. Kama CCM mlifanya mema katika vijiji, katika mitaa, acheni wananchi waamue. Hofu ya nini? Viongozi msiotajwa katika kanuni, kanda ya Serengeti tunawataka muachane na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuambia wananchi wasiendelee kuhoji mambo ya msingi katika nchi yao. Tunalani kitendo kile kilichofanywa na jeshi la polisi, lakini tunalani kitendo hicho kilichofanywa na mahakama, na ile mahakama ilichofanya kitendo hicho ni uonevu mkubwa sana umefanyika kwa kijana yule. Na sisi kama kanda ya Serengeti kuhusu huyo kijana, na tukirejea matukio yaliyopita, tunajua yupo kijana aliyefungwa kwa sababu alichana picha ya rais. Wananchi wakachanga milioni 5 wakamlipia faini ile, akarudi uraiani. Tunavyozungumza, lakini tunataka tuiambie serikali na tuwaambie wana CCM na wauaji wote wanaojifanya wanajua, damu ya kijana yule lazima ishughulike hata na familia zenu, haitapita bure. Tunajua huyu kijana na mwanafunzi wa chuo cha mipango, fedha ya kumlipia faini imepatikana. Tunajua atakuwa katika hatari kwa sababu kuna genge la wahuni ambao wao hawaogopi kuua watu. Lakini tunajua pamoja na kuua, kama wazazi walivyobeba mimba miezi 9 ya huyu mtoto, hamtakuwa na nyie na familia. Vile vile mnavyopoteza watoto wa watu, hata nyie hamtakuwa na familia. Hamtakuwa na familia. Tunajua Mungu atalipiza kisasi, na tunajua Mungu hajawahi kusinzia hata siku moja. Anaweza kujifanya aoni, lakini kuna wakati atafanya tu na atalipiza kisasi yeye mwenyewe.
Niwaombe watu wote, mashehe, wachungaji na mtu yeyote anaamini katika Mungu, Mungu wake anayeamini, tumuombee huyu kijana anapotoka. Ulinzi pekee utakaoweza kumlinda huo ni ulinzi wa Mungu. Maana tunajua wako wajinga ambao wanahisi wao wana mkataba na Mungu wa kuishi hii dunia na hii Tanzania, ila wana kazi moja ya kuondoa uhai wa Watanzania wenzao. Lakini kama kanda pia tunalani kitendo cha mwenezi wa BAWACHA Taifa Bi Aisha Machano kutekwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili siku ya jana na kupatikana polini akiwa amefanyiwa vitendo vya ukatili. Tunalani hicho kitendo sisi kama kanda ya Serengeti. Ni vitendo vya unyama. Haya mambo serikali hitaki kuyazungumza, serikali hitaki kuyasemea na kuonyana. Serikali hawataki kuonyana dhidi ya wauni walioko humo wanaofanya hivi vitendo, kwa sababu yanafanywa kwa watu wa Chadema. Iko siku watoto wa dada zenu, watoto wa shangazi zenu watafanyiwa hivi vitendo, na si kwa sababu ya siasa, ila watafanyiwa kwa sababu tu ya mambo mengine. Mtakuja kustuka siku hiyo.
Kutoka jimbo la Musoma Vijijini, ambapo mkuu wa wilaya ya Musoma alikwenda kuseminisha watu. Na bahati mbaya watu wanaenda kuseminisha watu, wale wanaoseminishwa, sisi tuna ndugu. Ile ni jamii, unachukua watu kwenye jamii, huchukui robot. Labda serikali ichukue robot. Kama inataka kufanya hizi fraud tusipate taarifa, ichukue maroboti. Kwa sababu robot si hana ndugu. Lakini wanatumia raia. Wale raia tunaishi nao, wengine ni wake zetu, wengine shemeji zetu, wengine binamu zetu. Wanaenda wanawaseminisha namna ya kufanya uhalifu. Mtu mwingine mle ni mzee wa kanisa, mtu mwingine mle ni padri, aidha ni katekista kwenye kanisa fulani, lakini yuko serikalini. Serikali haijawahi kubagua kwamba watu wenye mioyo safi wasiajiriwe. Watu wenye mioyo safi wako serikalini vile vile. Sasa unapoenda unawachukua kuharibu mambo. Likewise, unaenda kwenye roji, unaandikisha watu 50, then wanaondoka. Wale watu 50 hawatapiga kura pale Ikoma. Wote hawatapiga kura. Hizi namba 50, kama matarajio yako ni kuziongeza kwenye ile siku ya uchaguzi, unachochea uhalifu na vurugu. Ninalani tukio la mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Roda Kunchera kukamatwa. Na polisi wajiangalie wanachofanya. Kyela polisi wanahusika kuandikisha watu. Polisi, IGP sijui yuko wapi. Juzi hapa tunahangaika kuhusu mambo ya watu kutekwa. Sasa hizi tena IGP umeingia tena kwenye uchaguzi, wewe ndio unaandikisha. Yaani IGP tena ndio ana wasimamizi wasaidizi, yaani polisi ndio wasimamizi tena wasaidizi sasa hivi. IGP Poti Wambura. Maneno kama haya yanachafua jeshi. Pale Kyela mwenyekiti wa wilaya ameongea kwamba polisi wanaandikisha, yule aliyekuwa anasema hii sio sawa, yeye tena ndio amekamatwa. Sasa hata wale watoto wa shule mnayewaandikisha, mnawafundisha nini? Kwa sababu wengine watakuja kuwa watu wa serikali. Mnawafundisha rushwa ingali mapema. Baadaye mnakuja kusema tunapiga vita rushwa, mnapanga bajeti, mnaomba hela kimataifa kwa ajili ya kupiga vita rushwa. Rushwa ipi wakati mtoto wa sekondari ulienda ukamchukua, yeye anajua kabisa katiba ya nchi inasema chini ya miaka 18 uruhusiwi kufanya nini? Kupiga kura. Wewe ukambeba na miaka 14 ili akapigie CCM. Mtoto yule tayari mentality yake inaamini wizi unaweza kufanya kazi. Kwa hiyo watoto kuwaamulia mambo kama haya, na laani mimi kwanza, mimi ni mwalimu, kwamba curriculum wise au psychological wise mtoto mdogo haamuliwi hata timu ya kushabikia. Ni makosa. Ndio sababu unatuona sisi huko ndani unapenda Simba tunafungwa, lakini mtoto wako anasema baba mimi ni Yanga. Sasa humlazimishi. Demokrasi ni pamoja na kukubali mwingine Yule ambaye anayafanya yale ambayo hutaki wewe ana haki ya kufanya. That is a democracy. Democracy ni kukubali kwamba mimi napenda kuvaa namna hii, lakini kuna mwingine mapenzi yake angelipenda avae namna hii. Sasa kinachofanyika kuwabeba watoto wa shule, kwanza ni kuwakosanisha, mnakosanisha ile taasisi na ile jamii inayoishi pale. Pili ni kama mnawabaka watoto kiakili, sababu mnawaingiza kwenye matukio ambayo bado hawajafika. Mimi mwaka 95 wakati uchaguzi unapigwa hapa Tarime, kwa pamoja na kuwaiteni hapa, pamoja na kulaani tukio la Mheshimiwa Rhoda Kunchela kukamatwa mwenyekiti wa Chadema kule kanda ya Nyasa kule, lakini Rhoda Kunchela anakamatwa kwa sababu yeye anasema ukweli kwamba mwandikishaji unachukuaje daftari, unaorodhesha watu, unanyofoa karatasi kwenye daftari jingine, unaorodhesha watu in a fraud way. Tena Rhoda Kunchela angepewa zawadi, tena yeye ndio amekamatwa. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tunaendelea vizuri na maandalizi, na this time hatuchomoi, tutalinda tu uchaguzi kwa kweli, na tuna imani kwamba polisi kama wao wamekubali haya majina feki yameingizwa ni mengi, wameisha kubali, usalama wa taifa mmekubali yameingizwa ni mengi. Sasa kubalini kulinda vituo kwa nguvu, kwa sababu huu sio ubunge kwamba mtaiba kienyeji. Wananchi watakuwepo kila kituo, na wananchi tunatoa wito, uchaguzi ukifika kwenye kampeni tutazungumza zaidi, lakini kwenye kituo tunawapa taarifa ya awali, msikimbie. Kwenye vituo kaeni pale pale, mwenyekiti wenu muondoke naye kwenda nyumbani. Otherwise atakayetangaza mtu mwingine ambaye wananchi hawakumpa atajijua kule kwenye kituo, kwa nini umetangaza mtu mwingine. Kwa hiyo katiba tumeisoma, kanuni zote tumezisoma, ratiba ya uchaguzi tumeisoma, mabadiliko yote tumeyasoma, na sisi kwa ajili pia ya kwenda na muda vizuri, tarehe 1 hatutarejesha fomu andishi. Sisi tutarejesha kabla, ili wanapofunga ofisi wafunge kuanzia tarehe 30, wafunge 31 mpaka tarehe 1. Tutapiga kambi pale kuanzia tarehe 30. Maana tukienda tarehe 1 watafunga ofisi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kutakuwa na shamra shamra nzuri za kwenda kuchukua fomu na kurejesha fomu. Lakini kikubwa pia nawakaribisha wana CCM wote watakaofanywa figisu, karibuni Chadema. Sisi hatununui mtu, sisi tunakukaribisha na tunakuosha dhambi zako zote, unakuwa mgombea mzuri kama wananchi wanakutaka. Sisi hatunaga chuki kwenye haya mambo, lakini kama wewe wamekushinda kwa rushwa huko, wanakutisha, hakuna kitu. Mbona sisi tuko Chadema na hamna kitu? Kwa kweli huku tuko kwa ajili ya haki za wananchi. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda.